Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa majina naitwa Mhandisi Tamim Katakweba, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Morogoro, lakini kwenye shughuli hii ni mwenyekiti mwenza wa kamati maalum iliyoundwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kutunza bwawa la Mindu. Ndugu, kama tulivyoambizana, leo ni siku ya uhuru tarehe 9 Disemba. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ameelekeza tufanye shughuli za kijamii, na kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya tumekutana hapa tukishirikiana na wenzetu wa Mzinga, bonde la Wami Ruvu na wadau wengine kuweza kutunza mazingira ya bwawa hili. Mpango uliopo ni kutengeneza msitu kuzunguka bwawa la Mindu na mito mitano inayoingiza maji katika bwawa hilo ili kurejesha uoto wa asili ambao umeharibiwa kwa shughuli za binadamu. Tunatarajia kupanda miti takriban 500,000 kwa maeneo hayo, na awamu ya kwanza itakuwa ni kupanda miti 50,000 ukanda huu wa Mzinga. Awamu ya pili itakuwa ni kupanda miti 400,000 upande wa mito mitano inaingiza kwenye bwawa, na awamu ya tatu itakuwa ni kupanda miti 50,000 upande wa juu wa bwawa eneo la Mindu. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha eneo hili linakuwa la kijani kwa ajili ya uhai wa bwawa la Mindu ili kuwezesha bwawa liweze kufanya kazi zake kubwa mbili: moja, kuepusha mafuriko, lakini pili, kuendeleza jitihada za serikali. Kama mnavyofahamu, tunazo bilioni 185 kwa ajili ya kupanua bwawa na kujenga.
Kuna timu hapa ya wakulima wameenda kwenye mamlaka fulani, wanasema kule tunafukuzwa. Mimi nilikuwa nafikiri tungeshirikiana kupanda miti. Hapa hatujatangaza kumfukuza mtu, sisi tunapanda mti. Lakini mti tunapanda katika sehemu ambayo una mazao yako. Hatujatoa tamko. Lakini mwisho wa siku lazima eneo libaki wazi. Libaki wazi, wazi kwa maana ya kuwa na miti. Lakini kwa sasa hivi tutapanda miti na mlinzi wa kwanza atakuwa mwenye eneo lake. Haiwezekani mazao yako yastawi alafu miti isionekane. Sasa tatizo linaanzia hapo. Na ndio maana kwa sababu wenzetu hapa kama alivyosema Brigadier General, majirani wa bwawa la Mindu ni jeshi. Tunakamilisha utaratibu wa kisheria kwa sababu eneo hili liko chini ya mamlaka ya bonde wa Wami Ruvu kisheria. Lakini sheria inatoa fursa ya kuweka makubaliano ambayo kimsingi yale makubaliano ni utaratibu tu wa kisheria, kwamba sasa jeshi litusaidie kwa sababu wao wako majirani, hebu wapite pite huku waone mambo yako vipi, watusaidie kulinda ile eneo. Kwa hiyo maana yake watalinda na miti na watalinda vilivyopo.
Nini Mzinga na kikosi cha jeshi mazao na sio Ngerengere na sio vikosi vingine vilivyoko Morogoro? Kwa sababu shirika la Mzinga na kikosi mazao ni mdau muhimu katika uhai na maisha ya bwawa la Mindu. Ndio maana tuko hapa, kwa maana ya kwamba bwawa la Mindu majirani zake ni pamoja na shirika la Mzinga na kikosi cha jeshi mazao, na sisi tukiuliza majirani zetu ni pamoja na bwawa la Mindu. Kwa hiyo Mindu anapolia, jirani yako akilia, basi wewe jirani ndio wa kwanza kwenda kumsaidia katika hali ya kawaida.
Mazingira ambayo tumeishi na kunufaika nayo, lakini kwa sababu ya tamaa zetu tumeamua kuyaharibu. Sasa kama tunaharibu mazingira kwa ajili ya vizazi vijavyo haviwezi kupata mazingira safi na salama kwa ajili ya kuishi, basi sisi tunatambulika kama ni wezi. Baba wa Taifa anatafsiri kama hiko kitendo ni kitendo cha wizi. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa vijana, mashirika na wadau mbalimbali, mshirikiane na Jumuiya ya Rally Tanzania Society kuhakikisha tunafikia malengo, lakini pia kuilinda mazingira ambayo yapo nchini kwetu. Asante sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.